The Son and the Holy Spirit, Ruto, amen. Kwa hivyo maneno nitasema hapa, hii ndio ya ukweli na hii ndio direction ya Wakenya wote, kwa sababu mimi ndio Prime Minister. Mr. Speaker, nimesikia watu wanaongea hapa one term, two term, Mr. Speaker. Na mimi nashangaa nikiangalia mtu anaongea one term, nikimwangalia vizuri naona tu ni ule mtu tumekuwa tukikula naye tear gas, Mr. Speaker. Mtu kama Nuru Okanga, Mr. Speaker. Huyo ni mtu tumekula naye tear gas mpaka ndio kwa maana unaona ako hivyo, Mr. Speaker. Ni mtu kura yake haijawahi pitisha president, Mr. Speaker. Mimi kura yangu haijawahi pitisha president. Wako wengi hapa, Mr. Speaker. Tuko wengi sana hapa. Kura yetu haijawahi pitisha president. Sasa raundi, Mr. Speaker, mimi naona wako na nini sana, wako na hasira sana, wanasema Ruto one term. Kura yao haijawahi pitisha president, Mr. Speaker. Na ukitaka kujua Ruto wanaenda two term, angalia wenye wana support one term. Wenye wana support one term wote, wakina Orengo, hiyo group yote hawajawahi pitisha president, Mr. Speaker. Hawajawahi pitisha. Kwa hivyo hii ni two term na imeonekana wazi, Mr. Speaker. Na mimi nasikianga watu wanasema ati Orengo ni senior lawyer, Mr. Speaker. Huyo Orengo hajawahi kuwa senior lawyer kwa sababu hii Kenya kesi yenye Orengo amewin kubwa ni hii ya Raila ati arudie kura. Tena akakuja ka advice baba yetu ati wewe usiende tena kusimama. Hiyo ndio nini yenye Orengo amewahi win. Kesi yenye Orengo amewahi win. Mimi hapo ndio nashukuru kwa hiyo group yote. Nashukuru Babu Owino. Babu Owino at least ameingia kwa uloya juzi na asha win kesi moja. Si aliwinia Nuru Okanga hii kesi yake ya kuiba mtihani. Yes. Babu Owino amejaribu. Yes, Babu amesha winia Nuru Okanga kesi. Kwa hivyo hata mimi nikisikwa sasa najua niko na lawyer. Nani Babu Owino atasimamia. Lakini Orengo, mahali popote Orengo wako, hiyo ni losing team, Mr. Speaker. Orengo hajawahi win na hana hata mbegu ya kuwin. Ndio kwa maana sasa anapigana wanawake, Mr. Speaker. Mimi nataka kusema hivi, Mr. Speaker. Mimi nataka kusema hivi. Hii mambo ya nini wakina nani? Wakina anaitwa nani? Hapana. Huyu jamaa wa pesa huyu. Huyu Mbadi ati siasa hafai kupiga siasa. Mimi nataka kuambia hawa jamaa wa Jacaranda ya kwamba siasa lazima apige siasa kwa sababu kuna kitu inaitwa public participation, Mr. Speaker. Hiyo unaweza fanya through hizi nini za siasa, Mr. Speaker. Kwa hivyo Mr. Speaker, huyo mtu lazima afanye siasa, na kwa hao watu wote wenye walichaguliwa, Mbadi amefanya kazi, Raymond Omollo amefanya kazi, Ali Hassan Joho amefanya kazi. Mwenye hajafanya kazi vizuri, Mr. Speaker, ni huyu tu nani huyu? Huyo Oparanya, Mr. Speaker. Huyo Oparanya ndio tuliweka aende sanye deni za Wakikuyu zenye Wakikuyu wamekuwa wakikopa, wanadanganya ati wamekufa within 2 days, na wako tu hapa jina ndio wamebadilisha, Mr. Speaker. Imemshinda kusanya, Mr. Speaker. Tena sasa anarudi anatuambia serikali ni mbaya, Mr. Speaker. Huyo Oparanya atolewe hapo, Gaucho achukue hiyo kiti, Mr. Speaker. Hizo pesa tunataka, Speaker. Hizo pesa tunataka. Kwa hivyo mimi nasema Oparanya atolewe kwa hiyo kiti, Gaucho achukue hiyo nafasi. Yes, hiyo hii Kenya sasa tunataka tu viti zote tunataka. Alafu hii ya Mama Lucy, hii ya Mama Lucy peo mosi wanawa. Kama we ni mtu wa one term, unadungwa sindano ya ng'ombe. Unatupwa huko kwa watu wenye wamepata accident. Mimi naye, oh, Mr. Speaker, mimi naye nataka niwekwe hapo chini ya nani? Raymond Omollo. Mimi ndo napanga mapolisi wenye wanaenda maandamano. Wakati wa maandamano mimi ndo nachukua Bukusu na Wajaluo napeleka Githurai 45 kuenda Nyeri. Wapolisi wa Kikuyu na wanyang'anya bunduki na wapea tu rungu, alafu na wapeleka Kisumu waende tu wa huko, Mr. Speaker. Kwa sababu Mr. Speaker, sisi tumefanya maandamano. Mr. Speaker, naongea inafaa unitege masikio kwa sababu hii ndio direction ya bunge, Mr. Speaker.
Na Kagure.
Kagure ndio mwanamke mzuri.
Atapigwa.
Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi, Mr. Speaker. Sisi kama Wajaluo tumeenda maandamano mpaka nikirudi kwa nyumba TV inanuka tear gas, Mr. Speaker. Mr. Speaker, si mlikuwa mnaniendea, si mlikuwa mnaniendea. Mr. Speaker, si kama Wajaluo tumeenda maandamano mpaka TV yangu ilikuwa inanuka maandamano. Hii maandamano ya 2 days ati Njoki sijui Mwangi amekufa, hata wajakufa wamepigwa risasi. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, danganya Wakikuyu ya kwamba mwenye ameuliwa kwa maandamano ama mwenye ameumia analipwa.
Wataenda maandamano wote. Yes. Wapigwe pigwe, wapigwe pigwe. Mimi sasa nafungua kampuni ya kutengeneza wheelchair. Kikuyu kishavunjwa mguu kuja ununua wheelchair kwangu. Mimi niko na kazi. Mimi niko na kazi, Mr. Speaker. Mimi nataka kusema hivi, Mr. Speaker, kudanganya Kikuyu ni ngumu kama kudanganya watu wa Mr. Speaker. Raila alijaribu kuwadanganya ati yo munipigie kura nitawapea 6,000 6,000. Kikuyu akakataa 6,000 akaenda kwa affordable house. Sasa hii Ruto ni president mzuri sana, Mr. Speaker, kwa sababu affordable housing zinajengwa Nairobi na Wakalenjin wako Nairobi. Sisi Wajaluo na Waluhya sisi ndio tunajaa huku, Mr. Speaker. Kwa hivyo mimi nashukuru Ruto sana kwa hiyo kazi yenye anajenga hiyo ya affordable. Sisi pia tuame kwa hizi nyumba za mabati hizi za kulisha nguruwe, Mr. Speaker. Hizi ni nyumba za nguruwe, Mr. Speaker. Nikimaliza dakika moja. Watu wa Arsenal, wana Arsenal oi. Date 30th ni final. Na hiyo tunaenda kuojo Poda Farm. Nimepigia Mama Agnes Kagure. Nimepigia Mama Agnes Kagure. Gari inakuja hapa. Watu wa Arsenali, wewe kazi ufanye tu ni kutafuta pesa yao kidogo ya kunywa chai. Kidogo tu, my friend. Kidogo tu nani? Nani oya kidogo tu. Nani oya, wacha nimalize nani?
Huyo mama ataanguka.
Nani Kidero ya Suba? Huyo mama ndiye anaenda kupita.
Huyo ni Sangu.
Nani oya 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 oya. Munipe tu time. Nani songa songa.
Unatusi Kigure na bado
Nani oya oya nani? Kidero ya Suba.
Unatusi Kagure na unatusi wa Kikuyu.
Nani songa songa. Nani? Simunyamaze nani? Mimi Mr. Speaker, umejua mimi sina kitu ya kusangwenya. Mimi si kama hao wenye wananihekol. Songa songa amefungua duka pale, dunga hata haina unga moja. Ni ya kusangwenya, Mr. Speaker. Nitaambia Kagure akuletee unga, Mr. Speaker. Kwa hivyo Kagure analeta gari hapa, Speaker. Nani oya? Speaker. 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 Simuambie nani?
Tangaza gari.
Bwana, simunipe nafasi.
Mbona anaongea juu yetu?
Si wewe ni mwanasiasa?
Ya kwani wewe ni umbwa?
Mimi ni mwanasiasa. Yes. Wacha nimalize lao kuja unitose. Mimi nasema hivi nikimaliza. 30th, the 30th hii mwezi, hii wiki. Watu wa Arsenal tunaenda final ya kucheza na PSG. Na this is the first time tunaenda kuwin hiyo kikombe. Kwa sababu Raila alikufa na vitu zote za Raila kuwa na support zote zimewin. Migori Youth imepanda, Gor imechukua league, Arsenal imechukua vikombe zote, mtupe security ya kubeba vikombe kwa sababu watu wa Man U watatuvamia. Kwa hivyo mimi nasema Mama Agnes Kagure analeta gari hapa. Kazi yako tu ni kupanda gari safi na kuenda, tunaenda kuwatch finals kwa Raila Amolo Odinga. Mko ready? Mtaenda?
Naenda kuiba huko.
Mtaenda? Mtaenda? Kwa hivyo sisi tunaenda kwa finals ya Mama Agnes Kagure anatupeleka kwa Raila Amolo Odinga, na kila mtu uvae jezi, usivae hizi koti kubwa kubwa zenye zinafika hapa zenye nani Rigathi Gachagua alipea songa songa. Usivae hizo koti.
Thank you, sir.
Asanteni.
Haya. Sawa. So, kabla unini, kabla uanze, acha.